Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ongereni kwa maadhimisho ya Alhamisi Kuu. Somo tunalolipata Alhamisi Kuu, ukipendwa usichukulie poa. Bwana wetu Yesu Kristo ametupenda tupendeke, ametubeba tubebeke, ametupenda upeo, yaani upele umepata mkunaji. Siku ya Alhamisi Kuu tunayo matendo saba. Tendo la kwanza, Yesu alitoka chakulani. Somo tunalolipata, mazuri huachwa kwa ajili ya mazuri zaidi. Tendo la pili, Yesu alivua vazi lake, alivua cheo chake, alivua utukufu wake. Tuvue vyeo vyetu tuweze kutumikia. Tendo la tatu, Bwana wetu Yesu Kristu alichukua taulo, alichukua hali ya utumishi. Tutumikie ndilo somo, na kutawala ni kutumikia, na kutumikia ni kutawala. Tendo la nne, Bwana wetu Yesu Kristu alijifunga taulo kuonesha kwamba yuko tayari. Maskauti wana moto, be prepared. Na sisi tuwe tayari kuwatumikia wengine, kuwasaidia wengine. Tendo la tano, Bwana wetu Yesu Kristu alichukua chombo na kuweka maji. Kanisa lina maji na machozi, machozi ya kutubu, machozi ya toba, lakini maji ya kutakasa na maji ya ubatizo. Tuyatumie maji ya baraka. Lakini tendo la sita, Bwana wetu Yesu Kristu aliwaosha miguu wafuasi wake. Somo tunalolipata hapa ni kwamba kukaa majini si kutakata. Katika maisha lazima tujitakase kwa kutumia sakramenti ya kitubio. Na tendo la saba, Bwana wetu Yesu Kristu baada ya kuwasafisha miguu alifuta kwa taulo. Alitumia rasilimali alizonazo kuwasaidia wengine, na sisi tulichonacho tuwasaidie wengine. Mpapai auli mapapai yake na mwembe auli maembe yake ni kwa ajili ya wengine. Hayo ndiyo matendo saba, ni matendo ya upendo. Lakini Alhamisi Kuu tunakumbuka amri kuu ya upendo ambayo ina sehemu tatu. Kusema kweli, kumpenda Mungu, kumpenda jirani kama unavyojipenda ni sehemu ya tatu. Na amri katika adhimisho la Alhamisi Kuu, Bwana wetu Yesu Kristu aliweka sakramenti ya daraja takatifu ambapo tunapata upadri. Na iache parukia bila padri miaka 20, utakuta watu wanaabudu ng'ombe. Lakini katika siku ya Alhamisi Bwana wetu Yesu Kristu atuwekea Ekaristi Takatifu ambapo yeye ni mchungaji lakini anakuwa na malisho. Hayo yote ni masomo ambayo tunasoma Alhamisi Kuu, na kutakia baraka na nehema za Mwenyezi Mungu za Alhamisi Kuu. Hoja si kupenda, hoja ni kumpata akupendaye. Tumempata Kristu, anatupenda, anatupenda upeo. Tumsifu Yesu Kristu.